Ala, mi naona nyinyi muweka pressure kweli kweli. Sasa sikizeni, munisikize kwa makini sasa. Sawa sawa, munisikize kwa makini. Huyu mbunge wenu huyu Joash Nyamoko, si namna hiyo? Mimi kwanza nawashukuru sana, mulimchagua kwa tikiti ya chama ya UDA. Na huyu mbunge wenu yeye ndio chairman. Tumempatia awe chairman ya mambo ya lands na kusimamia mambo yote ya program ya serikali katika upande huo. Ya tatu, yeye ni mtu mwenye msimamo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu hata kama iko mambo magumu namna gani, tukishakubaliana na yeye tunapita hapa, tunapita hapo pamoja. Si ni kweli? Na mimi najua hivi, kwa sababu ya ile maneno amesema, na kwa sababu tunatafuta umoja na amani, si ndio? Na kwa sababu kuna mambo niliongea na huyu muungwana wenu huyu, si mmesikia kuna mahali tulikutana mimi na yeye tukakubaliana mambo ya hii university. Lakini sasa wewe Nyamoko, maneno mimi na wewe tuliongea, sasa umekuja kutangazia hii watu yote. Na unajua, sikizeni, sikizeni nyinyi, kwani nyinyi hamna siri? Tulikuwa tumekubaliana hiyo university inakuja hapa, lakini sasa nyamazeni nyinyi, ni watu sijui, mnanisikia? Ngoja sasa, unasikia? Unasikia? Sasa sikizeni. Sasa lazima, unajua hii ni mpango ya serikali. Sasa ilikuwa kuna process, iende namna hii, iende namna hii, iende namna hii ndio ifike. Lakini sasa huyu amekata shortcut. Amesema ikuje haraka haraka, ikuje hapa. Na sasa ile maneno niliongea na yeye amewapatia leakage. Sasa unaona hii vile hii maneno imeharibika. Sasa nyinyi watu wa university, tulikuwa tumekubaliana na huyu mjumbe wa hapa kwamba hii university ikuje hapa. Na kwa sababu sasa ameenda kunitangaza kwa raia, sasa maneno ndio hivyo. Sasa tuendelee kujenga university hapa Kiabonyoru. Hii maneno imeishia hapo. Lakini la. Watu wa Nyamira, watu wa Nyamira, kwa sababu tumeamua hiyo university inakuja hapa, mko na ardhi ya kutosha. Sasa watu wa university ya Kisii mtaenda kupanga ile maneno imebaki, ndio tukamilishe hiyo mpango ya kuleta university hapo. Na mimi nataka niseme hivi, sawa sawa, katika ile mpango sasa iko hapa mbele, ili tuweze kuanza kujenga hii university, mimi naenda kutafuta milioni 500 ya kwanza ya kuanzisha hiyo university hapa. Tunaelewana? Watu wa Nyamira tunaelewana?